Isaiah.
Nataka ufungue pale,
I want you to open there,
kisha tutaenda kusoma pamoja.
and we're going to read together.
Kama unafungua pale
If you've opened there,
na tutasoma pamoja.
we're going to read together.
Isaya sura ya 53
Isaiah 53.
ama Isaya 53 kuanzia mstari ya kwanza hadi mstari ya kenda.
Isaiah 53, 1 to
Mstari ya kwanza hadi mpaka mstari ya kenda ya tisa.
1 to 9.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Moto
E Bwana, naomba
unisaidie.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Natoka kwako ewe shetani, ndani mwangu niwe salama.
Yesu nishike nisionekane.
E Bwana, naomba
unisaidie.
Vumilia
Roho yangu,
majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Kama unaweza kusimama, simama tuweze kusoma Isaya 53 kuanzia 1 mpaka 9.
If you're able to stand, stand. Let's read Isaiah 53, 1 to 9.
Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari niliyoileta?
The Bible says,
Na mkono wa Bwana ameufunulia nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Kuanzia 7, alionekana lakini alinyenyekea, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufungua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazaye mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanya kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Amen.
Amen. And I will read Isaiah 53, 1 to 9. Who hath believed our report, and whom is the arm of the Lord revealed? For he shall grow up before him as a tender plant and a root out of dry ground. He hath no form, no comeliness, and we shall see him. There is no beauty that we should desire him.
He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief, and he hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not. Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. He was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of the peace was upon him, and with his stripes were healed. All we like sheep have gone astray. We have turned every to his own way, and the Lord hath laid him iniquity of all of us. He was oppressed, he was afflicted, yet he opened not his mouth. He was brought as a lamb to the slaughter, and a sheep before the shears is dumb. So he opened not his mouth. He was taken from prison and from judgment. And who shall declare his generation? He was cut off out of the land of the living for the transgression of my people. He was stricken. And he made his grave with the wicked, and with the rich his death, because he had done no violence, neither was any deceit in his mouth. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Wakati wanaongea habari
When they say this word, and when they give a story,
ama banaongea hadisi, kila mtu anataka kusikia hadisi.
everybody wants to listen to a story.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Wakati kuna hadisi watu wanaongea, kila mtu anataka kusikiliza, kila mtu anaanza kuuliza hii mambo ilikuwa namna gani, walisikilia wapi, walisema nini?
When there's a story people are talking about, everybody wants to listen to it. Everybody wants to ask questions. Well, how did this happen? What did you hear this from? What did they say?
Na kama ni maneno ya mtu, unasema mbona hii mambo ilimpata huyu mtu, ilimpata kwa njia gani?
And if it's somebody else's words, you say, why did this get to this person? How did they get to him?
Na ndivyo sisi wanadamu kila wakati, wakati tunasikia maneno ya mtu, haleluya,
And that's the same way we as humans all the time, when we hear words about somebody, hallelujah,
Amen.
kila mtu anataka isikie mzuri.
everybody wants to listen to it very well.
Hata wengine wanafuatilia, anafuatilia story ilikuwa namna gani na ilifikia wapi.
Even some of them follow up. They follow up with the story. How did that happen? How did it get there?
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Lakini ni ngumu sana watu kutamani kusikia habari ya Yesu Kristo,
But it's very, very hard for people to want to listen to the word of Jesus.
kusikia habari ya Yesu Kristo, sababu habari ya Yesu Kristo ndio inatufanya sisi tuite Wakristo.
To listen to the word of Jesus. Because the word of Jesus, that's what's making us be called Christians
Amen.
Lakini ni magumu sana kupata watu wanasema, si unielezee kwanza hii maneno ilikuwa namna gani, ilianzia wapi, huyu mtu alifanya nini, makosa gani alifanya, kwa nini hahukumiwe?
today. But it's very, very hard to find people saying that, oh, tell me about this thing. How did that happen? How did that start? What did this person do? What kind of mistake did he do? Why was he judged?
Ni wakati mdogo sana
It's a very hard time to find someone asking about this word.
kupata mtu akiuliza habari hii, na inaweza kuwa ni habari ya maana sana, sababu kuna mtu ambaye alizaliwa kama vile ulizaliwa, kama vile mama yako alikusikilia uchungu,
And it's a very, very important word because there's someone that was born just like you were, just like your mother was had pain with you.
na vile vile na yeye mama yake alimsikilia uchungu, lakini yeye hakuwa mwanadamu wa kawaida,
Even him, his mother felt the same pain. But him, he was not a regular human being.
Amen.
na alikuja kupitia mambo magumu, na yale mambo aliyapitia ndio ninaanza leo, nitamalizia siku ya hiyo ya Easter.
And he came and passed through hard times. And those times that he passed through is what I'm going to start talking about today. I'm going to finish on Easter Day.
Na hiyo njia, hii maneno inaitwa Yesu Kristo katika njia ya msalaba.
And that's what is called Jesus Christ as he was walking to the cross.
Amen.
Yesu Kristo katika njia ya kwenda Kalvari.
Jesus Christ on his way to go to Calvary.
Kulikuwa mambo mengi sana ambayo hata tukianza kuisema leo hatuwezi kuimaliza.
There were so many things that even if we started talking about it today, we're not going to finish it.
Na ninaposema habari ya Yesu Kristo akielekea kule kwa msalaba, akielekea kwa Kalvari, inafananisha na maisha yangu, inafananisha na maisha yako ambayo yako katika safari hiyo, safari ya matatizo, safari ya vikwazo, sakilio ya kilio na mafadhaiko.
And when I say about the word of Jesus Christ, as he goes to the cross, as he goes to Calvary, it's like my life. It's like your life. That you're on a journey, that journey of problems, that journey of problems, of crying and deceit.
Na hii habari wanaandika hapa iliandikwa na mtu anaitwa Isaya ama nabii Isaya.
And this word that they wrote right here, it was written by this person called Isaiah or Prophet Isaiah.
Ambia mtu nabii Isaya.
Tell someone Prophet Isaiah.
Isaiah.
Huyu nabii Isaya
This Prophet Isaiah, he got a word.
alifunuliwa miaka mingi iliyopita.
He had a word so many years ago.
Kulingana na historia, ilikuwa mwaka wa 740
According to that story, it was the year of 740, going all the way to 701, because that time they were going backwards.
kwenda mpaka 701, sababu wakati walikuwa narudia nyuma nyuma kidogo, manake inaanza tangu mwaka wa 740 mpaka Mpaka 701.
It started from the year of 40 back to 701.
Na huyu mtu alipokuwa anamtumikia Mungu, Mungu akampatia ufunuo ya habari ya mtu ambaye atakuja kuzaliwa duniani kwa kusudi moja, kukomboa watu wengine.
And when this person was working for God, God gave him a word. A word of someone that was being born to the world for one purpose, to save other people.
Kama wewe ndio kukomboa watu, kama kuna kitu Mungu anapanga juu ya maisha yako, kuna mambo unaweza kuyapitia.
If you were to save other people, if there's something that God was planning for your life, there are things that you're able to go through.
Watu wanaweza kuona ni kama umetupiliwa,
Some people may be saying that everybody has left you.
ni kama watu wamekuacha.
It's like everybody has left you.
Ambia mtu niko safarini, niko safarini, kama vile Yesu alikuwa safarini.
Tell someone that I'm in a journey. Tell someone that I'm in a journey. Just like Jesus was in a journey.
Mwandishi akasema hakuonekana na sura ya kupendeza mbele ya watu,
The writer of this book said, you were not able to see him with a good face in front of people.
sababu watu mara nyingi wanaangalia watu weko na sura nzuri, watu wale wanafanana, wanapendeza.
Because so many times people, they look at people with a good face. They look at people that look beautiful.
Ndio maana mwimbaji siku moja akasema kama watu wangekuwa wanaangalia sura ya wengine
That's why the singer said in one day, he said, if people were looking at other people's faces, they would not have done good things for them.
hawangewatendea mazuri, lakini Mungu wa mbinguni haangalie sura ya mtu, haangalie alitoka kizazi gani, haangalie alitoka kwa familia gani, anaangalia kwamba huyu ni mwana wangu.
But God in heaven, He does not look at your face. He does not look at where you come from. He does not look what kind of family you came from. He just looks that this is my child.
Ambia mtu wewe ni mwana wa Mungu.
You tell someone you're a child of God.
Haijalishi vile watu wanakuona, wakamwona Yesu kama mtu hana na umbo yoyote, hana mfano wowote, haonekane kama anaweza kuishi mzuri.
It doesn't matter what people are saying about you. They saw Jesus like just someone that doesn't have any shape. They don't have any shape. They do not look at somebody that can live well.
Biblia ikasema kwamba akaonekana vile kama mwororo,
The Bible says he looked at someone that hasn't have anything.
manake mti usiokuwa na mizizi.
Like that someone that doesn't have roots.
Sijui kama unajua vizuri mti usiokuwa na mizizi.
I don't know if you know what a tree without roots is.
Mti usiokuwa na mizizi, upepo ukija unaweza kuanguka.
A tree that doesn't have roots, when the wind comes, it can make it fall.
Na akaonekana kama vile mti usiokuwa na mizizi, mti ambao unaweza kuangusha wakati wowote na upotee.
It looks like a tree that does not have any roots. A tree that can just fall at any time, and it can be lost like that.
Lakini hata nikuambie habari njema, habari njema ni kwamba wakati waliona kama wanaweza kumwangusha
But let me tell you something. The good word is because when they saw that they can just make him fall anyhow and just get lost forever, God made him so that we can mention him today.
na apotee kabisa, Mungu alimfanya siku ya leo tuende kumtaja. Kama kuna watu wanatafuta kukuangusha, wanatafuta kukuangusha, kukuona kama vile hautaendelea, kuna Mungu anaweza kusimamisha.
If there's someone that's trying to make you fall, if there's someone that's trying to make you fall, to see that you're not going to succeed, there's God that's going to help you stand.
Hiyo ndio sababu kila wakati ninamshukuru Mungu, kila wakati ninamuinua Mungu.
That's why every time I thank God. Every time I praise God. I know that even if people are seeing that I don't have roots, hallelujah.
Ninajua hata kama watu wanaona mimi sina na mizizi, haleluya, wanaona kama mimi sina na mizizi, ni kama foundation.
When people see that I don't have roots, it's like you don't have a foundation.
Unaona ni kama niko tu nacheza cheza hivi.
You see that I'm just moving from place to place.
Hapana, kuna Mungu mbinguni ambaye alifanya Yesu Kristo ambaye alionekana kuwa hana ya msingi wowote,
No. There's God in heaven that made Jesus Christ, that was seen like they did not have a foundation.
jina la Yesu likatajwa ulimwenguni kote.
The word of Jesus Christ is being mentioned everywhere.
Ninatangaza siku ya leo, kama na wewe unaonekana kama vile unaachiliwa, kama vile unakataliwa, unaonekana kama huna umbo mzuri, Yesu akafanya vile alifanya, Mungu afanye vile alifanya Yesu Kristo.
I'm announcing today, if you're being seen that you have been neglected, if you have been neglected, that you have seen that you don't have a good shape, God is going to make God make you the way he made Jesus Christ.
Biblia inasema alimpatia jina.
The Bible says that he gave him a name.
Haleluya! Sema alimupa jina, alimupa jina kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo.
Say that he gave him a name. He gave him a name without any other name. The name of Jesus Christ.
Kabla hajafikia kupata hiyo jina, Biblia inasema alizarauliwa, akaonekana kama yeye sio kitu, akiwa anaelekea katika shida yake katika Kalvari, akawa anapitia shida, watu wakamdharau, watu wakaona kama vile haonekane,
Even before he got that name, the Bible says he was neglected. He was seen like he's nothing. When he was going to his problems, to Calvary, he was going through problems. People had gone through problems. People saw that he did not belong there.
wanaona kama vile hafai, wakaona kama vile yeye sio kitu, lakini Mungu wa mbinguni akamuinua.
They saw that he did not belong there. He saw that they were nothing. But just God in heaven, he raised him up. I'm announcing today, for whoever that has been neglected, may God uplift you.
Ninatangaza siku ya leo kwa yeyote aliyedharauliwa, Mungu akamuinue. Acha nikwambie, hiyo ni safari tu, hiyo ni safari tu.
Let me tell you, that's just a journey. That's just a journey.
Haleluya! Hiyo ni safari tu.
Hallelujah. That is just a journey.
Nilikuwa natembeza juzi,
I was driving the day before yesterday.
nikitembeza mahali ya mbali sana.
I was driving somewhere very far.
Katika kutembeza, kuna wakati naona mgini mzuri sana,
While I was driving, there's a time that I saw a very beautiful village.
na hii mgini nasema, oh, ningesimama hapa ni starehe,
And I said, oh, this village is so beautiful, I should stay here and rest.
lakini sababu nilikuwa safarini siweze kusimama.
But because I was in a journey, I would not stop. I kept going.
Naendelea, nikiendelea nimepata msitu.
As I kept going, I see another forest.
Msitu wingine haupendezi, wingine unakaa sio mzuri sana, Lakini sababu mimi sikuja pale, niliendelea.
The forest does not look so good. Another one does not look So good. But because I did not come there, I just kept going. I kept going.
Nikiendelea, nimepata ta bahari.
I see another river.
Naona bahari iko pale.
I see an ocean right there.
Inaweza kuwa inapendeza ama haipendeze, lakini mimi sikuja pale.
It might look good or not look good, but I did not come there.
Mimi niko safarini.
I'm in a journey.
Amen.
Maisha yako ni safari.
Your life
Amen.
Maisha yako ni safari.
is a journey. Your life is a journey.
Amen.
Usiangalie mahali pale uko, hauangalie pale unafikia leo.
Don't look at where you are. Don't look at where you're stopping.
Wewe angalia kule uko nenda.
Keep looking at where you're going.
Kule uko nenda.
Where you're going.
Hiyo ndio kusudi yako na kusudi yangu.
That's your purpose and my purpose.
Usiangalie leo watu, usiangalie vile nakaa leo.
Don't look at today. Don't look at the way I look today.
Niangalie kule mbele.
Look at me forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Niangalie kule mbele.
Look at me ahead of time.
Niangalie kule mbele.
Look at where I'm going.
Ndio utakuja kujua mahali nilikuwa sio pale ningekuwa.
That's where you're going to know where I was. That's not where I was supposed to be.
Kuna mahali naenda.
There's somewhere that I'm going.
Nimetangaza siku ya leo, uangalie kule unaenda.
I'm announcing today. Look at where you're going.
Amen.
Nimetangaza siku ya leo,
I am announcing today.
Amen.
usiangalie kule unatoka, angalia kule unaenda.
Don't look at where you're coming from. Look at where you're going.
Hiyo ndio sababu Yesu akabeba mateso yangu, akabeba msalaba wake, akabeba yale yote mabaya mimi nilifanya, akaelekea nayo, akaelekea nayo, akaelekea nayo mpaka Kalvari.
That's why Jesus Christ, He took all my problems. He took the cross. He took all the problems that I did, and he went with it. And he went with it. And he went with it to Calvary.
Na alipokuwa anaenda Kalvari, kusudi lake ni kunifanya mimi nipate kuwa uhuru.
And when he was going to Calvary, his purpose was to make me be free.
Amen.
Mimi sio mfungwa tena.
I am not a prisoner anymore.
Hiyo ni habari ya Yesu Kristo, ya kwamba anasema mimi sio mfungwa tena, wala mimi sio mateka ya mtu.
That's the word of Jesus Christ. And that he says, I am not a prisoner anymore. I am not being arrested by anybody anymore.
Mimi ni mbarikiwa Yesu Kristo,
I am a blessed one of
Amen.
na ninaamini ya kwamba yale ninapitia leo sitaipata kesho.
Jesus Christ. And I'm believing that what I'm going through today, I'm not going to go through it tomorrow.
Mahali uliniacha leo hautanipata kesho.
Where you left me today, you're not going to find me there
Amen.
Ambia mtu, mahali unaniona leo,
tomorrow. Tell someone, where you're seeing me today,
Mahali unaniona leo, kesho
mwaka kesho utanipata hapa.
that's not where I'm going to be next
utanipata hapa.
Kama unaniona niko mtu wa kuombaomba, haitabakia hivi milele.
year. If you're seeing that I'm asking for things today, it's not going to stay like that forever.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haitabakia milele.
It's not going to stay like that
Amen.
Kesho yangu itakuwa tofauti na leo.
forever. My tomorrow is going to be better
Amen.
Hiyo ndio sababu ya Yesu akasema ameyachukua maovu yangu, yeye akadharauliwe, mimi nikabarikiwe.
than my today. That's why for Jesus Christ, he said, he took all my problems. He said that he may be despised so that I may be
Amen.
Yeye akaitwe mlaaniwa, mimi nikaitwe mbarikiwa.
blessed, so that he may be called a cursed one, so that I may be called a blessed one.
Wewe umebarikiwa,
You have been
Amen.
wewe umebarikiwa,
blessed. You have been blessed.
Amen.
wewe sio mlaaniwa tena.
You are not a cursed one anymore.
Amen.
Labda watu wanasema ni kama ulilaaniwa.
Maybe people are saying that you have been cursed.
Unajua kuna wakati watu wanaangalia wengine, anaangalia mwingine anatoa sema wewe ni kama utakuwa tu hivi.
There's sometimes that people will look at people and say, they look at someone and say, you, it's like you're always going to be like this.
Acha nikuambie, mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu.
Let me tell you something. The words of people is not the thinking of God.
Amen.
Mafikiri ya wanadamu sio mafikiri ya Mungu.
The way people think is not the way God
Amen.
Ninajua ananiwazia mema.
thinks. I know that he thinks
Amen.
Hiyo ndio maana mwimbaji akasema, ninajua ananiwazia mema.
about, and that's why the singer said, I know he's thinking about good things for
Amen.
Majaribu ni njia tu ya mimi kupitia.
me. It's just the way that I'm going through.
Niko natembea, nikaenda na ninafika mahali nitajua.
I am just going forward. I am going. And I'm going to get somewhere.
Yesu Kristo akapitia matatizo, akadharauliwa, akatemewa mate, watu wakamnenea mabaya, hata watu wakasema, si wewe alikuwa anajifanya wewe ni mwana wa Mungu, sasa ujiokoe leo.
Jesus Christ, he went through problems. He was cursed. He was despised. People said bad things about him. Even people said, you were pretending like you're the Son of God. Now save yourself.
Kuna watu hata siku ya leo weko nasema, si umuone kule, salianza kujiona, salianza kufanya hivi na hivi, ujisaidie sasa.
There are people even today, they're saying, look at him right there. He was seeing himself. He was boasting about it. Now look at him, let him help himself.
Lakini acha nikuambie, hiyo sio mwisho wangu, hiyo sio mwisho wangu.
But let me tell you one thing. That's not your end. That is not my end.
Amen.
Kuna mahali naenda, niko safarini, niko safarini, kufika nitafika tu, na ndoto yangu lazima itimie.
There's a time that I'm going. I am in a journey. I'm in a journey. I am going to get there. And my dream must succeed.
Yesu alikuwa anajua mahali anaenda,
Amen.
Jesus knew where he was going.
labda wengine hawakujua wanampeleka wapi, sababu yeye mwenyewe Mungu mwenyewe alimfunulia, alimuonesha.
Maybe some people did not know where they're taking him. Because him by himself, God himself showed him. He revealed to him.
Haleluya! Alipokuwa pale kwa mlima akiomba, Biblia inasema siku ile akaona Musa,
Hallelujah. When he was in the mountain praying, the Bible saying that day he saw Moses.
akaona Eliya, na akawaeleza kwamba Petro akasema, situjenge hema tatu tukae mpaka hapa.
He saw Elijah. And they told him, Peter said, let's make three huts so that we can just stay here.
Petro hakuwa anajua kile kile alikuwa anasema, lakini Yesu alikuwa anajua kwa nini hao watu walikuja.
Peter did not know what he was saying. But Jesus knew why those people came there.
Hao watu walikuja kumtia nguvu.
These people came to give him courage.
Amen.
Kama vile Bwana anituma siku ya leo nielezee mtu Kama vile alituma wale watu wamtie Yesu nguvu, na mimi ananituma leo nikuambie, ujikaze, simama, endelea katika safari, sababu kuna mahali Yesu anakupeleka.
Just like God is sending me today to tell Just like he sent those people to give God, Jesus strength. He sent me today to tell you, take heart, stand up, keep going with your journey, because there's somewhere that Jesus is taking you.
Yesu alikuwa ameona, akaona msalaba, akaona mateso atayapitia, akatoka jasho, akatoka jasho, jasho ya damu, na akamweleza Mungu, Baba, tupitisha kikombe mbali,
Jesus saw this. He saw the cross. He saw the problems that he was going to go through. And he cried. He was sweating. He was sweating. Sweat of blood. And he told God, Father, take this cup away from me.
lakini sio vile mimi napenda, vile wewe unapenda.
But it's not the way I want it, but the way you want it.
Haleluya! Siku ya leo kuna mtu anasema, Bwana unitoee mateso, unitoee matatizo, hata watu wajua kwamba na mimi nakuamini wewe.
Hallelujah. Today, there's someone that's saying, God, may you take this suffering from me. May you take this suffering away from me so that people can know that I'm believing in you.
Isiwe sababu wewe unataka.
Let it not be because that I want it.
Ninaambia mtazamaji wangu pale, isiwe sababu wewe unataka, iwe sababu mapenzi ya Mungu itimie.
I'm telling someone that's listening to me. Let it not because you want it, but let it because the will of God may be raised.
Mapenzi ya Mungu itimie.
May the will of God be raised.
Kama leo napitia shida, ninajua ni mapenzi ya Mungu, na ninajua nikifanikiwa ni mapenzi ya Mungu.
If today I'm going through problems, I know that that's the will of God. I know that when I succeed, it's going to be the will of God.
Ndio Biblia inasema kwamba akiwa katika njia yake ile, ayachukua mateso yangu, amechukua maumivu yangu, amepitiza matatizo yangu nayapitia, ili mimi nipate kuitwa mbarikiwa.
That's why the Bible says, when he was in his way going, he took all my problems. He took all my pain. He took all the problems that I was going through so that I may be called a blessed one.
Katika kumaliza pale, Isaya akasema katika kufa kwake akenda kuzikwa pamoja na matajiri.
While I was finishing here, Isaiah said, through his death, he went to be buried with the rich people.
Imagine mtu ambaye alikuwa anaonekana kama vile hafai,
Imagine someone that was being seen like he does not belong.
mtu ambaye mizizi yake ilikuwa ni kama isimame, lakini kufa kwake ikawa historia, kufa kwake ikawa hadithi kwa watu wengine, hata kufufuka kwake ikawa hadithi mzuri.
Someone that is like he did not have any roots. But when he died, it was a history. His death became a story for everybody. Even his rising, it became a story.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, kama kuna watu wanatarajia kukuzika mzima, ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
That's why I'm announcing today, if there's someone that's expecting to just bury you alive, may it be cast in the mighty name of
Amen.
Kama vile walijaribu kupoteza jina la Yesu Kristo,
Jesus. Just like they tried to ignore the word of Jesus Christ, it did not get lost.
haikupotea. Na wewe jina yako haitapotea.
May your name not get
Amen.
Jina yako haitapotea.
lost. May your name not
Jina yako
Amen.
get lost. May your name
haitapotea.
Amen.
not get lost.
Jina yako haitapotea katika jina la
Amen.
In the mighty name of Jesus, may it not get lost.
Yesu Kristo. Haitapotea. Hata wakutengeze njia mbaya namna gani, hata kama wakuwekee mitego ya namna gani, hata wakuwekee mashimo ya namna gani, asema anguke tu, akufe, apotee, haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
No matter what kind of way they build for you, no matter what kind of traps they put for you, no matter what kind of holes they put for you, so that you may fall in them and die, and so that they may be lost. It's not going to happen in the mighty name
Amen.
Kama jina la Yesu Kristo alikupotea,
of Jesus. If the name of Jesus Christ did not get lost,
kama jina la Yesu Kristo alikupotea,
if the name of Jesus Christ never got lost, may your name not
na jina lako halitapotea.
Amen.
get lost too.
Ni wewe tu kujiona bora, kusema tu niko katika safari.
It's just for you to see yourself as good, to say that I am in a journey.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Ambia Mungu ya kwamba niko tu katika safari.
Tell God that I'm just in a journey.
Wale wanaona sifai leo, kesho wataniona ninafaa.
Those that are seeing me that I'm not able to do anything today, they will see me that
Amen.
Wale wananiona leo siendelee, kesho wataniona nikiendelea.
I succeed tomorrow. Those that see that I'm not succeeding today, may they see that
Amen.
Hiyo ndio sababu tuko na safari ya Easter,
I succeed tomorrow. That's why we have this journey of Easter.
tuko na safari ya Pasaka, tuko katika safari, na katika safari hii twenda kukumbuka Yesu Kristo.
We have this journey of Easter. We're in a journey. And in a journey, we need to remember Jesus Christ.
Nini alifanya makosa?
What did he do wrong?
Ujiulize, nikipitia shida, makosa gani nilifanya?
Ask yourself, when I go through problems, what kind of problems did I do?
Kama kuna makosa, piga magoti, mweleze Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Baba unisamehe.
If there's a problem that I did, go down on your knees and tell Jesus, forgive me. God, forgive me. God, forgive me.
Na kama hakuna makosa,
And if nothing that you did,
mweleze Bwana, mimi sijaona kama nilikosa, na kama kuna mtu nimekosea bila kujua,
tell God, I did not see any mistake that I did. And if someone that I wronged without knowing, may they forgive me.
anisamehe. Sababu majaribu inapokuja sio sababu tumefanya dhambi.
Because when the problems come, it's not because we did any sin.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Majaribu inapokuja sio lazima kama tulifanya dhambi.
When the temptations come, it's not always because we sinned.
Wakati ingine majaribu inakuja tu sababu inapasha kuja.
Sometimes problems come just because they have to come.
Sio kusema inakuja sababu tulikuwa tumefanya mubaya.
It's not because, oh, we did something wrong. No.
Inakujaka tu.
It just comes.
Ni kama upepo.
It's just like the wind.
Kama sahi tuko na upepo wa joto,
Just like now. We have a lot of heat.
na wakati ingine tutakuwa na upepo wa baridi, wakati ingine upepo wa uchafu.
And sometimes we're going to have a lot of cold. Sometimes it's going to be Day and stuff.
Wakati majaribu inakuja,
But when the problems come,
inakuja na wakati ile Mungu anataka.
it comes at the time when God wants it to come.
Hiyo ndio mambo Yesu Kristo aliyapitia.
That's what Jesus went through.
Ilikuwa wakati mgumu wa Yesu Kristo.
It was a very hard time for Jesus.
Watu wake wakamkataa, wanafunzi wake wakamkimbia, wale wote walionekana kama wangeweza kumsaidia walimwacha.
His people denied him. His disciples ran from him. Everyone that seemed like they were going to help him, they left him.
Wakati mwingi katika maisha tunapitia mambo kama haya.
So many times in life, we go through those kind of problems.
Unaonekana ni kama watu wameniacha, ni kama watu hawanijali, ni kama watu hawanione, naonekana kama sina na umbo ya utu.
It seems like people have left you. It seems like people don't like you. It's like people can't see you. It's like I don't have a good shape.
Ni majaribu, ni majaribu.
It's just problems. It's just temptations.
Na hii majaribu haikai kwa mtu milele.
And these temptations, they don't stay at someone forever. These temptations, they do not stay in your life forever.
Majaribu haikai kwa mtu milele, iko tu katika kupita.
It's just passing by.
Haleluya! Iko kwenye kupita.
Hallelujah. It's just passing by.
Kama imepita kwa mlango wangu, ninajua itaenda, haitasimama hapo milele, na ninaamini hivyo ya kwamba jinsi ilivyokuja ndio vile itapita.
If it passed by my door, I know it's going to go by. It's not going to stop there forever. And I believe that the way I came, that's the same way it's going to go.
Iko tu katika kupita.
It's just passing by.
Ninaongelea safari ya Kalvari, safari ya Yesu Kristo kwenda kwa msalaba, nikifananisha na maisha yangu,
I am speaking about the journey to Calvary, the journey of Jesus Christ to go to the cross. I'm comparing that to my own life.
nikifananisha na maisha yako.
I'm comparing that to your own life.
Basi leo nitasimamia hapa.
I'm going to stop there today.
Nataka ujue ya kwamba Yesu hakuja tu ya sababu ya wengine.
I want you to know that Jesus Christ, he did not just come for other people.
Hata nieleza hata ndugu yangu ananisikia pale.
Let me tell you that my brother that's listening to me there.
Hata kuna wengine wanasema Yesu alikuja tu sababu ya wazungu.
Oh, sometimes people say that Jesus only came from the white people.
Uongo. Unajua vile watu wanasema, unajua bwana, kuna watu wanasema kwamba Yesu alikuja juu ya wazungu.
Do you know that? Some people say that Jesus came for the whites.
Hapana. Alikuja hata kwa ajili yangu mimi.
No, he came for me too.
Ndio maana Mungu siku moja akamtuma Musa.
That's why one day God sent Moses.
Akamweleza, wendo kauelezee, ambia watu wangu nimesikia kilio chao.
He told him, go and tell them. Go tell my people. I have heard their cry.
Na ninapendaka hiyo neno sana.
And I like that word very much.
Musa akamuuliza, nikienda huko waniulize huyo Mungu ni nani?
Moses asked him, when I go there and they ask me, that God that sent you, who is he?
Yuko wapi?
Where is he?
Ueleza kwamba mimi nipo.
Tell them, I am who I am.
Mimi niko.
I am who I am.
Niko.
I am there.
Wakitambua mimi niko, niko pamoja nao.
When they know that I'm there, I am with them.
Inamaanisha Yesu yuko.
It means Jesus, he's there.
Mungu yuko.
God, he's there.
Shida ni nini?
The problem is, what's the problem?
Unijibu? Kutambua.
You just have to acknowledge it.
Anatambua kwamba yuko.
You just have to acknowledge that he's there.
Manake nikitembea nasema iko na mimi.
That when I walk, I say he's with me. When I stop, he's with me.
Nikisimama iko na mimi.
When I sleep, he's with me.
Nikilala iko na mimi. Ninaamini.
I believe that when I believe, he's going to be with me.
Na nikiamini iko pamoja na mimi. Basi katika safari hii amini ya kwamba iko pamoja na wewe.
In our journey, believe that he's with you.
Na hii safari tunaenda nayo, nikikueleza habari ya Yesu Kristo, jinsi alivyofika mpaka kwa msalaba na vile alifufuka.
And this journey that we're going through, when I tell you the word of Jesus Christ, the way he got to the cross, and the way he was risen.
Tukifika siku ya Easter, na wewe na mimi tutafufuliwa pamoja.
When we get to the Easter day, you and I, we're going to be risen together.
Na siku hiyo mambo mapya yatatendeka.
And that day, great things are going to happen.
Hiyo ndio maana na kueleza kwamba amini kama yuko, chukua nafasi ya maombi, na hiyo siku ninamwamini Mungu, kuna mambo mapya yatatendeka juu ya maisha ya mtu mwenye kuamini.
That's why I'm telling you that. Believe that he's there. Take a word of prayer. And that day, I believe in God. There are new things that are going to happen in somebody's life that believes.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Yanayochoma imani yangu,
E Bwana, naomba unisaidie.
unisaidie.
Vumilia roho yangu,
Roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama
Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie.
Nataka umweleze Yesu nisaidie.
I want you to tell Jesus to help you.
Mweleze Yesu nisaidie.
Tell Jesus to help you.
Yale mambo ninayaona yanaonekana ni kama yaendelee, yanaonekana ni kama anasimama, yanaonekana ni kama vile amenifunga, yanaonekana kama vile mlima mzito mbele yangu.
Those things that I'm seeing that look and then I'm just Jehova Jire, yale yanayozunguka mbele yangu kama milima Yesu.
Yesu, inawezekana, inawezekana.
Wangu simama Baba, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye tumaini langu Jehova.
Kama ulishinda pale kwa msalaba wa Golgotha, kama ulimaliza safari yako salama, ukapewa jina kubwa kwa majina yote, hata mimi utanipa jina kubwa, hata mimi baada ya safari hii.
Unaweza kunishika mkono. Yesu, ninatamani nitembee na wewe katika safari yangu, katika wokovu wangu siwezi bila wewe Yesu, katika mkono wangu siwezi bila wewe Yesu.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Siwezi Bwana kukuabudu bila wewe Yesu.
Oh Yesu Kristo, msaada wangu, msaada wangu, Baba nisaidie, kiongozi wangu, nitie nguvu.
Baba, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako Yesu. Baba, nahitaji ukanisaidie Baba, nahitaji ukanishike mkono Baba, naomba ukaniongoze Jehova Jire, natamani ukanishike mkono Yesu, ukanielekeze katika njia zako Baba.
Ninaona milima, ninaona matatizo, ninaona mambo hayaendelee vizuri. Yesu nisaidie, nisaidie, nisaidie Yesu Kristo.
Wewe ninakutazamia Jehova, kanisa lako linakutazamia wewe, nakutazamia Bwana, wewe mahali hapa nakutazamia, vijana na watoto wanakutazamia Yesu, yote tuko mbele zako Baba, tunakutazamia Baba, mshike Baba, tuongoze Yesu, tuwezeshe Baba, mshike mkono Yesu, bali mimi bila wewe hatuwezi.
Ninakuhitaji Bwana mabwana, kama sio wewe sina mahali ya kwenda tena, kama sio wewe Bwana. Oh mfalme ajabu, ninakutukuza mfalme. Oh wewe ni Bwana. Baba, ninakataa shetani na mambo yake yote, mipango yote ya giza nimesimamisha katika Yesu Kristo. Oh Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke Baba, katika Yesu Kristo.
Maisha ya wokovu bila wewe Yesu hatutaweza Jehova Jire.
Oh ni wewe Bwana, ni wewe mtawala, ni wewe jibu, ni wewe mfalme ajabu.
Nahitaji msaada wako, Baba, nahitaji uweza wako, nahitaji rehema yako Yesu wangu, nahitaji msaada wako Mungu wangu, wewe tu Jehova.
Ninakutukuza mfalme. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana, Bwana nitakuona mbinguni. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kubariki jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Mungu wa jana, leo na hata milele, haujabadilika. Yale uliyotenda zamani hata leo utatenda. Asanti kwa wema huo Bwana, asanti kwa baraka hiyo, asanti kwa fadhili hiyo. Oh, ninakutukuza mfalme wa ajabu Yesu Kristu, wewe Mungu moto, shusha moto ndani ya maisha yangu, shusha moto ndani ya maisha ya ndugu yule, teketeza lolote la giza, teketeza mipango ya giza Baba. Mahali ninadharauliwa, wewe ndio kaweke kuinuliwa. Mahali nimeonekana mimi sio kitu, ukanitoe tena katika hiyo hali Bwana. Walioniona sifai wakajua kama mimi ninafaa, kwa kuwa ninakuamini wewe Yesu Kristo. Nikiwa chini unitoe chini, uniweke juu. Oh Yesu Kristo, msaada wa Kristo ni wewe, ninakuamini. Habari yako ninasikia leo, habari yako Yesu Kristo, jinsi ulivyodharauliwa, jinsi ulivyopitia matatizo. Nisaidie mfalme, nisaidie na mimi niyashinde yote, nikavumilie yote, hata nifikie mahali ambao unakusudia Bwana, nami nipate kuinuliwa. Nimeondoa milima, nimeondoa matatizo, nimeondoa vikwazo, hali ya kukataliwa, hali ya kukata tamaa, hali ya kuvunjika moyo, hali ya kufika mwisho, hali ya kukosa tumaini ndani mwangu, nimeondoa Bwana. Weka tumaini sasa Bwana. Ninakutukuza sababu unaweka tumaini. Ninakutukuza sababu unaweka tumaini. Rudisha tumaini Bwana, rudisha tumaini. Weka mwanzo mpya katika maisha ya ndugu yule, weka mwanzo mpya katika maisha ya mama yule, mwanzo mpya Bwana, aone njia. Unasema hata mlango mmoja inapofungwa, wewe unaweza kufungua mlango mwingine. Baba, ninakushukuru sababu ile mlango mwingine iko wazi kwa sababu ya mama pale, kuna mlango iko wazi kwa sababu ya ndugu hiyo, kwa kuwa wewe unabaki Mungu, unatujali na unatupenda. Nimesimamisha hila yote ya giza kwa njia moja ama nyingine, haitafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa kuwa unaenda kutenda kuonekana kwa mambo mengi. Waliokuwa wagonjwa nimewatangazia uponyaji. Waliosafiri Baba nawatangazia safari njema. Waliohitaji promotion kazini wakapokea katika jina la Yesu Kristo. Waliohitaji kuoa na kuolewa, nimetangaza baraka ya kuoa na kuolewa. Ninakushukuru Bwana hata kwa baraka ya kuolewa kwa watoto wetu. Ninakushukuru Bwana, asante kwa yule anayetarajia pia kuoa na kuolewa, Baba ukamtimizie ndoto yake, sababu inawezekana. Inawezekana kwa yule anayeamini. Pokea sifa na shukrani